Nianze kuwapongeza nyinyi vijana wetu wanafunzi. Wakati mnapita hapa mbele kwenye maandamano, mimi nilitamani sana wote mngeenda Tabora, kwa jinsi mlivyokuwa na ari na nguvu mpya kabisa ya kushiriki michezo na mashindano haya. Lakini nadhani majaji walipata kazi kubwa sana kuchagua vijana 120 kwenda Tabora. Kwa hiyo vijana wetu nawapongezeni sana kwa kuja na kufika hatua hii ya mkoa. Hongereni sana. Naomba mjipigie makofi. Lakini nawapongeza walimu wenu wa michezo na walimu wote ambao na waratibu ambao wamewalea kuanzia ngazi ya mashindano ya shule, kata, ngazi ya wilaya na hadi leo umefikia ngazi ya mkoa tunapofunga UMISETA katika mkoa wetu wa Mwanza. Hongereni sana walimu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Naomba muendelee na nidhamu hiyo kwa kuwalea vijana wetu na kudumisha vipaji vilivyopo katika mkoa wetu. Naomba pia niwapongeze viongozi wote, maafisa elimu wote wa sekondari kutoka halmashauri zetu zote 8 za mkoa wetu wa Mwanza. Hongereni sana kwa kusimamia michezo katika halmashauri zetu na kusimamia elimu kwa ujumla hadi kufikia ngazi yetu, ngazi hii kubwa ya mkoa. Hongereni sana maafisa elimu. Niwashukuru pia wakurugenzi na wakuu wa wilaya kwa kuruhusu na kugharamia mashindano haya katika ngazi ya mkoa ambayo tulianza na UMITASHUMITA na leo tunahitimisha UMISETA katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa mimi kwa niaba ya katibu tawala mkoa naomba niwapongeze wadau wote na wote ambao wameshiriki hadi kufanikisha michezo hii katika ngazi ya mkoa. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwapa hongera sana vijana 120 na wale 40 walioongezeka kwa kuchaguliwa. Wanaitwa wengi lakini wanachaguliwa wachache. Hongereni sana vijana wetu. Afisa michezo wa mkoa wetu unapowakilisha idadi kubwa ya vijana katika ngazi ya Afrika Mashariki. Ni imani yangu kwamba ninyi nyote vijana mliochaguliwa kwenda ngazi ya kitaifa ya Tabora mtaweza kuchaguliwa tena kwenda ngazi ya juu kabisa ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba mwende mkadumishe nidhamu, mkaonyeshe vipaji vyenu na mkacheze kwa juhudi na maarifa makubwa kusaidia mkoa wetu wa Mwanza kushika namba 1 katika mwaka huu. Kwa hiyo naomba vijana niwatie moyo sana, na kwa msaada wa Mungu nadhani mkoa wetu wa Mwanza mwaka huu tutaibuka washindi. Tujipigie makofi. Lakini niwapongeze sana walimu na viongozi wote wa michezo ambao wamehusika kuchagua kikosi hiki. Kwa kweli ukiangalia unaona kabisa walitumia vigezo na sifa za kila mmoja kuweza kuchagua hawa vijana. Kwa hiyo walimu niwapongeze sana kwa uchaguzi mzuri wa kikosi kizuri na benchi la ufundi nzuri. Benchi la ufundi wakati natajwa hapa mimi nilikuwa nafuatilia. Kwa kweli ni benchi la ufundi zuri, tuna imani nalo, tunaliomba likawalee vijana wetu hawa ili waweze kufanya vizuri na Mwanza tuibuke washindi wa kwanza kitaifa. Ndugu viongozi na ndugu wanamichezo wote, jana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alipokuwa akihutubia kwenye mkutano mkuu wa Yanga alisema mashindano ya mwaka huu ya UMISETA watakuwa makini kubainisha vipaji vilivyopo katika mashindano yale, ili basi hao vijana waweze kutunzwa na kuhifadhiwa vizuri na kukuzwa vipaji vyao kwa ajili ya kuwa vijana wa baadaye wa kuwakilisha timu zetu za taifa. Kwa hiyo ndugu zangu vijana ambao mmechagua kwenda Tabora, naomba sana mtumie fursa hii na fursa ya mwaka huu na fursa zijazo kucheza kwa bidii, kujituma ili kusudi Muweze kuonekana na kuchaguliwa kwenye timu za taifa. Ni matumaini yetu kwamba mkoa wetu wa Mwanza utaibuka kinara katika mashindano haya ya mwaka huu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutamka rasmi kwamba nimewapokea vijana ambao wamechaguliwa kwenda Tabora. Hongereni sana. Lakini pili, niwatakie kila la heri kule mnakoenda. Tunawaombea mkafanye vizuri. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, mkajitunze, muwe na nidhamu na muonyeshe fair play kwenye michezo ya mashindano yote mtakayofanya. Lakini pia niwatakie kila la heri vijana wote ambao wameshiriki mashindano ya UMISETA katika ngazi ya mkoa ambao mnarejea majumbani sasa kwenye halmashauri zenu. Hongereni sana na nawatakia pia kila la heri huko mrejeako. Nawaomba sana muongeze juhudi kusudi mwakani muweze kuchaguliwa pia na nyinyi kwenda Tabora au mkoa mwingine ambako mashindano yanafanyika kitaifa. Kwa hiyo muongeze juhudi, sawa? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru wote wadau ambao wamefanikisha michezo hii kuanzia ngazi ya UMITASHUMITA hadi UMISETA katika mkoa wetu wa Mwanza. Niwatakie kila la heri. Tuombe waendelee kutuunga mkono kila mwaka katika mashindano haya. Na baada ya kusema hayo sasa, naomba nitamke rasmi kwamba mashindano ya UMITASHUMITA na UMISETA katika ngazi ya mkoa nimeyafunga rasmi leo tarehe 10 mwezi wa 6 2024 kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa mgeni wetu rasmi. Asante.